Cha afya tugaiwe, maana tusipewe, tugaiwe kituo cha afya, kwa sababu hapa tuwakishiwani wajawazito. Mie hii mikono hii ushahidi kesho kwa mwenye Mungu ni mapokea mtoto njiani, tunakwenda Wete hetwefika katika bahari hapa, hata tukaja tukafika Wete kesha vyaya baharini. Basi si tatizo hilo, hilo ni tatizo kubwa sana. Basi tunaomba tugaiwe ngalahu kituo cha afya, na si wengine tuwa wabovu wa matumbo. Mara moja kutasikia kwa tayari kuna garagara, chombo kiwa pakavu, itakuwa ndo vipi? Itakufilia mbali. Lakini na kituo cha afya tupate, ijapokuwa robo pima tu tupate. Maana hapa upata siku watu wako wajawazito jawa 10 wangapi vipi, hutambui huyu wala huyu. Sasa kikao kiwapo pale tutatenda wakunga, japo sie hiyo mtetemeko, lakini tutasaidia pale.
Wajawazito tuwapakie hapa, hawafiki Wete, wanajifungulia kwenye madau. Madau yenyewe kama yale unavyoona yale ndio wanamojifungulia kwenye madau. Kwa hiyo inakuwa shida, lakini tukipata boti au kituo cha afya inakuwa ni urahisi, hususan kituo cha afya. Maboti tumepewa hapo ni milele, lakini haitusaidii, haitufikishi Wete kwa haraka. Kwa hiyo muhimu ni kituo cha afya.
Tujengee kituo cha afya ili na sie tufaidike kama Waislamu wenzetu wanavyofaidika, na sie tufaidike. Maana kwa sababu watenda mimba hapa wanazaa njiani, na si tatizo hili? Hili ni tatizo kubwa, lakini na sie tufanyiwe japo uduchu, tununue shilingi 200 300, lakini kitakuwa kiwapo kinatusaidia. Tunakwenda Wete saa 6 za usiku, mtu kanaumwa dau, siku nyingine hapana, kanazalia hapa au kana pengine hii hapa hapana dau, na watu wanapata matatizo makubwa, wengine wanaziba mpaka vibofu vya mkojo kwa watoto walivyowakalia, hapana dau la kuwavusha.
Mie hii hilo.
Na siku nyingine huwa na upepo mwingi. Je, tutakufa hapa sie bila kituo cha afya, tutaenda wapi? Ndo kilio changu kikubwa hasa hapa.
Kokota kituo cha afya hakuna, na matatizo yanatokezea mara kwa mara. Wazazi wetu wanazaa ndani ya vyombo, watenda mimba tunachukulia wetu hawafiki, wengine wanafariki. Kweli swala ambalo hili halina kupingwa pingwa, ni kwamba bado halijafahamu wizara. Kama ni wizara hili tushalipeleka zamani, unaona. Labda nilizungumzie tena tu kwamba serikali ikae iwe na mpango wa huruma kidogo, ili kwa kututizama katika mtazamo wa wanetu na wazazi na wakina mama wazazi, tunashindwa sio kupeleka Kokota kule, na usafiri kwa hatuna. Pamoja na hayo lakini na kituo hatuna. Wito wangu ingekuwa, maana wito huu tunazungumza siku zote, wito wangu ni kwamba serikali ije, unaona, ilitizame kwa mtazamo mwingine swala kama hili, isitizame kwamba labda tuende Wete tu tukarudi, ilitizame kwamba kutujengea au kutupa usafiri wa uhakika kama hawana uwezo wa kujenga kwa muda huu.
Ambayo wananchi wanapaswa kupata huduma, wanapata huduma kutoka hospitali ya Wete, na serikali kwa kusaidiana na mashirika haya ya kimataifa ameweza kununua boti, ambulance boat ya afya bora ambayo ipo katika Wete pale bandarini, na kazi yake kubwa ni kusaidia mama wajawazito wale ambao wanatakiwa wawe rifadi kutoka Fundo, Uvinje au Kokota na kuletwa Wete. Imekuwa ni bahati mbaya, wananchi bado hawajawa na mwamko kwa ajili ya kuitumia ile boti ambayo kwa sasa hivi boti ile inaendeshwa na askari wetu wa KMKM na haina tatizo lolote. Sasa ningependa niwaombe tu wananchi kwamba ile boti waweze kuitumia. Pale inapotokea tatizo la mama mjamzito, basi waweze kuwasiliana kama utaratibu tulioweka, kuwasiliana na watu wa KMKM, lakini pia Wizara ya Afya, wafanyakazi kutoka Wete hospitali. Kuna wafanyakazi maalum ambao wameandaliwa kwa ajili ya kukabiliana na hilo tatizo ambalo linaweza kutokea kwa ajili ya kumfuata mama mjamzito na kumpeleka Wete. Na kama itatokezea dharura Ya kuzaa kwenye boti, basi wana vifaa kamili kwa ajili ya huduma za uzazi, ambao wanaweza kumsaidia mama akiwa safarini kutoka Fundo kuja Wete au kutoka Kokota kuja Wete. Kinachokosekana ni mawasiliano baina ya jamii na wahudumu wakiwemo askari wetu wa KMKM ambao wanahudumia boti, lakini pia na hospitali ya Wete ambao wao ndio wanatoa wafanyakazi kwa ajili ya kutoa huduma. Hata hivyo, eneo lile la Kokota, kwa sababu kuna huduma za elimu sasa hivi zimeanza, nafikiri katika utaratibu wa baadaye utakaokuja tutaishauri wizara pamoja na serikali ya wilaya kuandaa utaratibu wa kuweza kuwajengea kituo hata kidogo cha afya ili waweze kupata huduma, kwa sababu kama tunavyojua bahari ile ya kutoka Uvinja au kutoka Kokota au kutoka Fundo kuja Wete, hiyo bahari ni kubwa na ni hatari kwa kuweza kutumia vyombo hivi vya kawaida.
Umuhimu wa hili jambo ni upo, na kwa kusema kweli na sisi tumelipokea hili. Ni jambo la kuwa na subira tu wananchi. Hatua kwa hatua tunaweza tukafika, kwa sababu wakati tulishaanza haya ya shule, umeme na maji, basi na hili la kituo cha afya inshallah biidhnillahi karim litafanikiwa. Na jambo la muhimu sana sasa hivi kuna mfumo huu wa kujitolea, kwa maana kwamba wananchi wameasisi lile jambo lao, wakiwa na nia njema ya kufanya lile jambo kama ambapo wamefanya katika mazingira haya ya shule, na hili mimi naamini kwamba litakuwa, kwa sababu wamejidhamiria wenyewe, na serikali itatoa push kwa njia yoyote ile, na itakuwa tu kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu kwa nini haya mengine yawe ili lisiwe, na uhakika huo litakuwa ni jambo la kushirikiana. Sisi kama serikali tutashirikiana na Wizara ya Afya, tutashirikiana na wananchi na mambo yatakuwa.